Naitwa Johaness John, Success Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna topic nzuri inasema hivi kwamba kwenye maisha yako usitafute pesa, bali pambana kutafuta haya mambo manne. Na kwa uhakika utapata pesa, utapata utajiri, utapata mafanikio, utapata kila kitu unachokihitaji hapa duniani. Hata mahusiano mazuri utayapata, watoto wazuri utawapata, mafanikio, watu sahihi na wa muhimu kwenye maisha yako utawapata. Kwa hiyo ndio maana nakushauri kwenye maisha usitafute pesa, usitafute utajiri, bali tafuta haya, tengeneza mvuto wa haya, vutia haya kwenye maisha yako, na kupa uhakika maisha yako yatapata chochote unachokihitaji hapa duniani. Cha kwanza cha kutafuta kabisa ni matatizo. Ukiwa hapa duniani usipambane kwamba kuangalia au pesa iko wapi. Angalia, je, unatatua matatizo mangapi? Una ujuzi aina gani wa kutatua jambo gani? Watu wanaolipwa ni wale wenye majibu ya maswali, wenye suluhu la maswali, wenye suluhu ya matatizo. Una uwezo wa kutengeneza nini? Umake impact nini? Impact gani kwa watu wanaokuzunguka? Ukiwa ni mtu wa kusoma matatizo ya watu na kuyapa majibu, basi nakupa uhakika utafanikiwa. Watu wengi hapa duniani hawajui kanuni ya kutafuta pesa. Kutafuta pesa sio kupambana kufanya kazi kwa ajili ya pesa, bali ni kutatua tatizo na litatengeneza uwezekano wa kupata pesa nyingi kuliko matarajio yako. Lakini cha pili, usitapambana mara moja kutafuta fursa. Maisha yako hayahitaji kutafuta pesa, bali kutengeneza mazingira ya kuangalia fursa. Je, kuna fursa gani kwa sasa ina trend? Ni kitu gani ambacho nikiwekeza au nikakitafuta kwenye maisha kitaweza kuja kuzaa pesa? Ukiwa ni mtu wa kila siku unacheza na fursa, basi nakupa uhakika maisha yako yatakuwa na pesa nyingi hadi ushangae. Lakini cha tatu, lazima utafute kuwa na mvuto. Mvuto ni kitu ambacho watu wengi wamekisahau, lakini ndo tiketi namba moja ya utajiri. Ili uwe na mvuto mkubwa hapa duniani, kwanza kabisa ni kuboresha kile kipawa ulicho nacho. Cha pili, kuongeza ubunifu. Kuwa ni mtu mtafiti na mwenye ubunifu wa hali ya juu na anayependa kusoma na kuongeza maarifa. Lakini pia lazima uwe ni mtu ambaye una mawazo chanya kwa kila kitu. Ukiwa ni mtu mwenye mawazo chanya, ina maana kila chochote unachokiona unakiona kama ni fursa, kama ni njia ya kukutengenezea utajiri na mafanikio makubwa. Lakini cha nne ni kutafuta ujuzi. Ukiwa na ujuzi, basi utafanikisha jambo lolote. Je, unataka kufanya nini? Kupata pesa kiasi gani? Ukiwa unahitaji pesa kiasi chochote, wewe ongeza ujuzi juu ya kile kitu. Maisha yako ukiwa na uwezo wa kujifunza, kuboresha na kunoa uwezo wako, basi unatengeneza fursa ya kupata pesa nyingi na kuwa tajiri hapa duniani. Ndio maana leo nakushauri, kama maisha yako ulikuwa ni mtu ambaye unafanya vibarua, unapambana kila siku, unafukuzia pesa, acha hiyo tabia mara moja, kwa sababu hautofika kokote na utachoka, na at the end of the day ukishakosa nguvu za kuendelea kufanya kazi, basi utakufa maskini, kwa sababu wewe ulikuwa unategemea nguvu zako ndo zikupatie pesa. Lakini leo nataka tengeneza system na mfumo wa kuwa unatatua matatizo, unaangalia fursa, unatengeneza mvuto wako na unaongeza ujuzi na kunoa uwezo wako. Nakupa uhakika hizo ndo system pekee zitakupa pesa, utajiri, umaarifa na utatengeneza historia ya kudumu hapa duniani. Asante sana and see you on the next lesson. Love you. Thank you.